Sheikh Suleiman, kipi ambacho mwandishi amemalizia katika nukta hii ya pili?
Asante ndugu mtangazaji. Mwandishi anaendelea na kusema, muhuni ambaye kwa kuwa kwa mujibu wa habari fulani za waangalizi watambuzi wasiohesabika, njia fupi zaidi na nyepesi zaidi kati ya hizo mbili kwa uhakika wa 100% inaelekea peponi kwenye furaha ya milele, na amechagua njia ndefu yenye fujo ambayo inatisha na ina taabu, na kuna 99% kuwa inampeleka mtu katika jela ya Jahannam na adhabu isiyokoma, na anaiacha njia fupi kwa sababu kwa mujibu wa habari isiyo sahihi ya mtoa habari mmoja kuna nafasi ya 1% ya hatari na uwezekano wa kifungo cha mwezi mmoja, na anachagua njia ndefu isiyo na manufaa kwa sababu tu haina hatari, kama vile walevi majununi. Muhuni huyo amepoteza utu wake, akili, moyo na roho kwa kiasi ambacho hayajali majoka ya kutisha yanayoonekana kutokea mbali na yanamchagiza, badala yake anapambana na mbu akiwapa umuhimu hao tu. Kwa kuwa huu ndio ukweli wa hali halisi, ili tujilipize kisasi kikamilifu kutokana na janga hili la jela, sisi wafungwa tunapaswa tupokee zawadi za kundi la pili lililobarikiwa. Maana yake kwa ajili ya furaha ya ulipizaji kisasi wa dakika moja au mbili tu na saa moja au mbili ya uovu au janga hili imetuingiza humo jela kwa miaka 15, 12 au 3 na kuifanya dunia yetu kuwa gereza. Hivyo, ili kuuchukia, tunapaswa tujilipizie wenyewe kisasi juu ya janga hili kwa kubadili saa moja au mbili za maisha yetu ya jela na kuwa siku moja au mbili za ibada, na vifungo vyetu vya miaka 2 au 3 kwa zawadi ya kundi letu lililobarikiwa kuwa miaka 20 au 30 ya maisha ya milele, na vifungo vyetu vya jela vya miaka 20 au 30 kuwa njia ya msamaha kutokana na mamilioni ya miaka ya kifungo katika jela za chini kabisa ya Jahannam. Usoni mwa kilio cha dunia yetu ya mpito, tunapaswa kuyafanya maisha yetu ya milele ya tabasamu. Tunapaswa kuonesha gereza kuwa mahali pa pumziko na masomo, na kila mmoja wetu kujitahidi kuwa na mwenendo mwema na kutumainiwa na mjumbe mwenye manufaa wa taifa letu na nchi yetu. Wakati huo huo, maafisa wa gereza, watawala na wakuu waone kuwa watu walioonekana kuwa ni wahalifu, wanyang'anyi, wapumbavu, wauaji, wapotofu na wenye madhara katika nchi ni wanafunzi wanaosoma katika sehemu hii iliyobarikiwa ya maelekezo, na kwa fahari kabisa wamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwisho wa kunukuu.
Ni kushukuru sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman kwa kuweza kutusomea maandishi mazuri kutoka kwake Sheikh Saidi Nursi kutokea nchini Uturuki, ambaye ndio mwandishi wa vitabu au mfululizo wa vitabu vya Risale-i Nur. Mengi ameweza kuandika katika mada hii ya pili ndani ya kitabu cha Matunda ya Imani, lakini katika mwendelezo tu wa matunda ya imani katika nukta hii ya pili, mwandishi ameweza kuendelea kutolea mfano kuwa muhuni ameacha njia fupi yenye sheria nyingi ambayo ina furaha mbele yake na kuweza kufuata njia ndefu ambayo haina sheria ngumu, lakini mwisho wake ina mateso. Sheikh Yusufu, hili lina maana gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Maana iliyokuwepo hapa kwa mujibu wa mwandishi Ustadh Said Nursi ni kuwa hizi njia mbili, njia moja fupi na nyingine ni ndefu, fupi na nyepesi ambayo ina maisha mazuri, na nyingine ndefu na mwisho wake si mzuri. Na hii maana yake ni kuwa ni hali ya maisha tutakayoishi hapa ulimwenguni mpaka mwisho wa maisha ya dunia, na mwongozo uliokuja, sheria na taratibu tukizifuata, hii ni njia nyepesi na ni fupi ya kwenda katika maisha mazuri, lakini ina mambo ya majukumu na wajibu. Sasa muhuni amechagua njia nyingine ya pili ambayo ni ndefu, na kwa kufuata njia hiyo maana yake anakwepa majukumu na mambo ya wajibu yaliyopo, na matokeo yake kwa ajili hiyo anaingia njia ambayo mwisho wake unakuwa ni wa mateso na adhabu. Katika njia hii, kwa mujibu wa habari isiyo sahihi kama anavyosema mwandishi, ya mtoa habari mmoja tu, kuna nafasi ya 1% ya hatari katika ile njia fupi na uwezekano wa kifungo cha mwezi mmoja, na anachagua njia ndefu isiyo na manufaa kwa sababu tu haina hatari anavyoona yeye, kama vile majununi, muhuni ambaye anapoteza utu wake, akili, moyo na roho kwa kiasi kikubwa kabisa. Sasa huu ni mfano wa maisha ya kufuata maelekezo ya Uislamu au mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Inaonekana kwa mtu kuwa haya majukumu bwana ni mazito, lakini hiyo ndio njia nyepesi, na kuingia njia nyingine ambayo haina majukumu, lakini yeye anaona ndiyo nyepesi kwake, lakini ni ndefu, kwa maana katika maisha pia hapa hapa duniani atakutana na magumu mengi, kwa sababu ulimwengu na kanuni zake yaliyofundishwa ndiyo hasa yanayotakiwa ya mwanadamu aishi kwa mujibu huo, na maisha yatakuwa mepesi. Kwa hiyo ikatolewa kwamba anakutana na matatizo mbalimbali na mateso mpaka anapofika. Mwisho mwandishi akawa amesisitiza kiasi cha maisha mazuri na kuishi kwa muda wetu vizuri, na akatolea mfano wa wanaoishi gerezani na walipize kisasi cha nyakati zinazopotea, dakika zile au siku zile wanazoishi za mateso zibadilishwe kuwa ziwe ni siku za kudumu na furaha ya milele kwa ajili ya kujiweka katika maisha mazuri ya ibada. Na vile vile akaeleza kwamba maisha ya gerezani yawe ni maisha ya kujifunza na kujirekebisha na kutafuta msamaha wa yale makosa yaliyowafanya wawe hapo na kujiweka vizuri, wawe raia wema. Haya ya gereza sawa sawa kama tunavyofahamishwa ni mfano wa maisha magumu ya binadamu, na muda wake anaotumia katika maisha magumu utakuwa ni muda wa faida sana akifuata njia hiyo fupi nyepesi badala ya kufuata njia nzito na ndefu. Asante mtangazaji.
Kabla tukamilishe, Sheikh Yusuf, hapo nyuma, tukirudi nyuma kidogo, mwandishi ameweza kugusia mitume, lakini pia ameweza kugusia idadi yao, lakini pia akaweza kugusia Mawalii. Swali langu liko hapa, Sheikh Yusuf. Kuna mrejea gani katika sunna juu ya hili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Taisoma hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, qultu ya Rasul Allah, kam wafa'u iddat al-anbiya? Qala ma'at alf wa arba'a wa arba'atun wa ishiruna alfan, ar-rusulu min dhalika 315 jam'an ghafiran. Tafsiri yake ni kuwa amesema sahaba Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, nilisema, yani aliuliza, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ukamilifu wa hesabu ya anbiya mitume ni ngapi? Akasema ni 124,000. Mitume ar-rusul, mitume ambao wanaitwa mursalin, katika hao ni 315, na hii ni idadi kubwa kabisa. Hadithi imepokewa na ipo katika Ahmad bin Hanbal kwenye Musnad, mujallad ya 5 kurasa 265, Ibn Hibban kwenye kitabu As-Sahih, Sahih Ibn Hibban